Hilo kitu kwanza iliniuma sana. Yeah. Ni mtu ambaye kwanza alikuwa ananisikiliza sana. Yeah. Ila kwa hilo kitu kuhusiana na wanawake, ukiwashauri kwa vitu vya mapenzi, kuna jinsi ambavyo hawaelewi. So nikaona kwanza nimwache kwanza kidogo atulize kichwa, maana ndo ameanza. Nikimwambia ati achana na yule kaka, sijui achana na nini, anaweza akanishika mimi vibaya, akanichukia. Maana yeah, kama hivyo, kama wanawake unavyojua.
Kahisi labda unamtaka. Okay.
Katokea mimi kwanza niache nitulize kichwa na yeye nimwache. Muda si mrefu nitamshauri vizuri, nimuelekeze kwanza, sijui itakuwaje kwanza.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Jina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma kamera na niko na Mustafa TD, lakini pia kuna hashtag kubwa ambayo anaitwa Niga Mant. Anaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Lakini pia pembeni yangu hapa niko na mrembo kama unavyoona, tumedamshi, tumependeza. Tutapiga story moja mbili tatu, kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kile ambacho nimekuletea wewe. Na kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani bana. Mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Yani kwa poa.
Za siku mbili uko, yani naona kidogo mchangamko wako wa mwanzo wa mimi kukuona na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Nzuri.
Kwa sababu gani?
Leo nina furaha sana.
Okay.
Yeah.
Labda unaweza ukatuambia furaha yako inasababishwa na nini?
Kwa sababu la pacha langu ataachia kazi ya kesho.
Lakini pia mmetambulishwa leo wewe pamoja na pacha wako.
Mimi sio leo. Yeah.
Okay. Yaani hii hapa Diki alikuwa anamtambulisha tu pacha wako.
Yes, make mimi nishatambulishwa tayari.
Okay. Labda wewe kwa upande wako umejisikiaje mwenzako kuachia kazi nyuma yako?
Mimi nina furaha sana. Yeah. Kama hivyo. Nina furaha sana tena sana. Maana yule ni kitu kimoja, babangu na mamake ni ndugu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatuambia nini? Kwa sababu tukiangalia wanawake wengi huwa wanakuwa na changamoto sana. Labda haijakugusa kwa kiasi kimoja.
Hapana. Yeah, alipo nipo ule pacha langu, nilipo yupo. So tuna tangu tukiwa wadogo, tukawa tunasapotiana, tunasaidizana kwa kitu kidogo kidogo.
Labda wewe ndo ulimleta hapa baada ya kuachia ngoma na Vibration.
Yeah, ndio.
Ulimsababisha yeye kuwepo hapa.
Ndio.
Ilikuwaje? Unaweza ukatupa kidogo tujue.
Yeah, alikuwa anaimba na kina Vibration, nikaona watu wengi humu walikuwa wanampenda aende kwao. So nikaona watu wengi wa humu wanakuwa na tabia ambazo hazieleweki. Wengi wanapenda sana mambo ya mapenzi, sijui nini. Yeah. Katoka mimi nikaona kwa sababu mimi nimeishi kwa brother, nimetulia, nikaona nimlete pale kwa brother, nikamwambia rafiki yangu moja mbili tatu iko hivi na hivi. Akanambia na mimi nilikuwa natamani sana, naomba uende kuniombea. Nikaenda kumwombea kwa brother. Sasa nilipomwombea brother, kuna jinsi kwanza akazingua kidogo. Ila nikamuelewesha moja mbili tatu, kaelewa, akamkubali kama hivyo.
Labda Diki ni mtu wa namna gani mpaka akubali kumwelewa mwanamke mwingine?
Inatokana na jinsi ambavyo mmemwambia. Maana ule mimi tangu tulipoimba kwenye gospel, tulikuwa kwenye lebo moja. Tukaja kwenye Bongo Flava, nikaona nisimwache mwenyewe asije kaangukia kwenye shimo buli. Inatakiwa mimi nimuokote, nikamchukua na ndo maana iko hivyo natuona kwenye lebo moja chini ya uongozi wa mtu
Ni ndugu yako labda umesema hivyo na nukuu, ni ndugu yako. Unaweza ukatuambia labda ana miaka mingapi? Yaani ana miaka, ana umri gani wa kuzaliwa?
Hiyo kitu siwezi nikasema mpaka yeye mwenyewe muulize tu, anaweza kajibu. Yeah.
Labda sisi kama wewe tukutegemeeje kwenye huu mziki? Maana hatujasikia chochote na hatujajua ni chuma gani ambacho unatuandalia. Tukutegemeeje? Utakuja kwa style kama yake au utakuja kwa style ya tofauti?
Mimi sio tofauti kivile na pacha wangu, maana mazoezi ni sehemu moja, tangu tukiwa na miaka 10 tulikuwa tunafanya mazoezi sehemu moja na kufika sasa hivi sasa hakuna tofauti mkubwa kati ya ule na mimi. Ya akimaliza kuachia hiyo kazi yake na mimi ndo nitashuti, muda si mrefu nitaachia kazi.
Tumesikia kwamba bosi wako amesema kwamba una mtu au msaidizi ambaye ni wa kiume. Unalizungumziaje hilo?
Ya hilo kitu nalizungumzia kwa kifupi, yani mtu mzuri huyo mtu ambaye alinipa naye. Yani msanii mzuri ambaye anajua kuimba sana tena sana, sijawahi kuona. Yeah. Ni mtu ambaye tu tupo kwenye chini ya uongozi wa Braza kama ulivyosikia, chini ya uongozi wa Midoshi. Yeah.
Labda mmeshatoa nguo, mmeshatoa video au audio?
Audio, video akimaliza kunani kuachia hiyo kazi yake na sisi ndo tutashuti. Yeah.
Labda kwa upande wako wewe unamshauri nini dada yako? Maana tumeona kabisa baada ya yeye baada ya bwana yake kuingia, tumeona baba yenu wa kikazi amekasirika. Hilo unaweza ukalizungumziaje?
Yeah. Hilo kitu kwanza iliniuma sana. Yeah. Ni mtu ambaye kwanza alikuwa ananisikiliza sana. Yeah. Ila kwa hilo kitu kuhusiana na wanawake, ukiwashauri kwa vitu vya mapenzi, kuna jinsi ambavyo hawaelewi. So nikaona kwanza ni mwache kwanza kidogo atulize kichwa, maana ndo ameanza. Nikimwambia ati achana na ule kaka, sijui achana na nini, anaweza akanishika mimi vibaya, akanichukia.
Yeah.
Maana yeah, kama hivyo, kama wanawake unavyojua.
Kahisi labda unamtaka. Okay.
Katokea mimi kwanza niache nitulize kichwa na yeye nimwache. Muda si mrefu nitamshauri vizuri, nimuelekeze kwanza, sijui itakuwaje kwanza.
Lakini shemeji yako unamuelewa?
Kuhusu mashemeji kwanza, mimi ule siruhusiwi awe na shemeji. Maana yule bado kwanza ni mdogo. Ndio tumeingia kwenye game ya muziki, akichanganya tena mambo ya mapenzi naona hatutofika popote. Nitamshauri, nitamuelekeza kama hivyo.
Vipi kuhusiana na shemeji yako sasa? Unamuelewa? Yaani unahisi kama wanaendana?
Kwanza hilo kitu siwezi nikasema eti wanaendana. Ule bado mtoto. Siwezi nikasema eti wanaendana, hapana. Bado mtoto ajitafute kwanza. Mapenzi baadaye. Kama hivyo.
Labda neno moja kwake. Baada ya kuachia ngoma, lakini unamshauri nini? Maana ni msanii ambaye anazungumzika sana nje na humu kwetu.
Mimi nitamshauri, sina kwa naye ukaribu sana, nina ukaribu sana naye. Tunalala sehemu moja, tunashinda naye kila kazi, nipo naye alipo nipo. Nitamshauri mimi mwenyewe tukiwa wawili. Ya, kama hivyo.
Lakini pia umeishi na Diki, lakini pia naona mnajenga, labda unaweza ukatuambia labda anatengeneza nyumba kwa ajili yenu pia?
Hapana, mimi naishi nyumbani na yeye ataishi hapa, nitakuwa nakuja kufanyia kazi hapa. Ya kushinda hivi huku kuanzia asubuhi, naweza nikaenda nyumbani kama usiku kama hivyo.
Lakini chuma mnachotuandalia ni mapiano au ni ngoma gani?
Bado mapiano kwa sababu ni ngoma ya kwanza. Siwezi nikaanza na mapiano.
Kwa hiyo mnatuandalia ngoma gani? Mapenzi mapenzi au maisha au nini?
Mtajua siku ikitangazwa, sio mpaka niwaambie sasa hivi.
Tupe siri kidogo.
Hapana, mtajua wala wasijali. Yeah.
Lakini mwenzako amependeza zaidi kuliko wewe leo, au kwa sababu ni siku yake?
Ni siku yake. Yeah. Kama hivyo.
Basi waambie neno la mwisho watazamaji wa Drama TV Online, lakini pia mafansi wako wanaokufuatilia.
Cha kwanza nawapenda, naendelea kutufollow. Jina ni Joyless TZ, Stasha OG. Nawapenda sana. Pasipo wao sisi hatuwezi. Yeah, kama hivyo.
Basi amemaliza kama hivyo Bimdashi, mimi ni nani nisiue. Ulikuwa na G Glory jina nyuma kamera, niko na Nigga Man OG. Tukiendelea kukiwasha ile kinomanoma, ine nimetisha ile kinomanoma. Kama huja subscribe hakikisha umesubscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani.